الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بإذن الله الكريم, leo tutaondokea katika sehemu ambayo tulisimamia katika darsa ya jana, tukiwa tunazungumzia nukta moja muhimu sana, nukta ambayo itamfanya Muislamu awe ametuliza nafsi yake kabla ya kukabiliana na Mola wake katika jambo la ibada. Na tumesema ni sharti kubwa mno katika masharti yote ya ibada ya sala, yani nukta ya tahara, usafi. Na usafi tumesema unahitajia maji. Sasa maudhui ambayo tunakwenda nayo ni maji yepi ambayo Muislamu ataruhusiwa kisheria kuyatumia na yakampatia hiyo tahara kisawasawa. Kwa hivyo hapa ni pahala pa kutuliza umakini wa hali ya juu. Anaweza Muislamu akafeli katika pahala hapa, kwa sababu mazingira huwa yanatofautiana katika baadhi ya miji, na dharau za watu huwa zinatofautiana vile vile. Wengine wanaweza wakafanya dharau katika kitu ambacho walitakiwa wawe serious. Maji haya yako katika mazingira ya uchafu, asiyatumie mtu akayatumia. Na baadhi ya wakati mtu anaweza akajipa taabu nafsi yake, maji ambayo sheria imemruhusu kuyatumia kwa sababu ndogo sana ambayo angelikuwa na maarifa kidogo ya masala haya tunayoyasoma asingelipata tabu, lakini akapata tabu, maji yale akawacha kuyatumia wakati sheria imemruhusu kuyatumia kwa sababu hana elimu. Kwa hivyo haya masala yana umuhimu mkubwa sana. Sasa jana tulisimamia kwenye almas'alatu thalitha, masala ya tatu, tukasema tukija tutaondokea hapa. Kwa kukumbushia, almau idha khalatathu najasatun, maji pindi yanapochanganyika na najis, kitu kichafu kimeingia katika maji yako, vipi unayatumia au vipi sheria inasema katika maji hayo? Anasema almau, maji, idha khalatathu najasatun, pindi yanapochanganyika na kitu kichafu, faghayyarat, yakabadilisha ile najisi ile, faghayyarat, ikabadilisha ile najisi, ahada awsafihi thalathati, moja kati ya sifa zake tatu, yani sifa za maji tatu. Rihahu, ikabadilisha ile harufu yake, au taamahu, au ikabadilisha ladha yake yale maji, au rihahu au launahu, au ikabadilika rangi ya maji yale. Najis itakayoingia kwenye maji ikapelekea kubadilisha yale maji moja kati ya vitu vitatu, imma ibadilike harufu, au ibadilike ladha, au ibadilike rangi ya maji yale. Basi ikiwa hivyo, fahuwa najasun, maji hayo ni machafu, yamekwisha najisika, bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanavyuoni. La yajuzu isti'maluhu, haifai wala haijuzu kuyatumia maji hayo. Fala yarfa'u alhadatha, basi maji hayo hayatoondosha hadathi ya mtu. Wala yazilu alkhabatha, wala hayawezi kuondosha najis. Kama mtu atatumia hayo baada ya kufanya haja kubwa au ndogo, akatumia maji yaliyoingia najis kisha akabadilika, mtu huyo anaambiwa wewe bado hujajiondoshea ile najis, bali umeendelea kujipakaza najisi, kwa sababu maji uliotumia yenyewe ni machafu. Ukiwa unaitakidi unaondoshea uchafu, kwa hivyo uchafu plus uchafu, wewe umekuwa mchafu zaidi. Anasema sawaun, ni sawa sawa tu, kana kathiran au qalilan, ikiwa maji hayo ni mengi au ikiwa maji hayo ni machache. Ama in khalatathu an-najasatu, ama ikiwa in sharti, ikiwa yale maji yatachanganyika na najis, walam tughayyir, wala ile najisi haikubadilisha ahada au safihi, moja kati ya sifa zake. Najisi iliyoingia sasa haina nguvu, imma ni kidogo au vyovyote itakavyokuwa, maji ni mengi, lakini najisi iliyoingia haijawa na uwezo wa kubadilisha moja kati ya zile sifa tatu za maji. Hapa sasa tumesema ndiyo mahalul khilaf. Huko nyuma huko hatuna mashaka, hata akili ya nani itakubali hilo kwamba najisi imeingia katika maji, maji yamebadilika, yawe mengi yawe machache, yaonyesha wazi najisi iliyoingia imezidi nguvu yale maji, shabadilika. Hatuna wasiwasi katika hilo. Mzozo wetu hasa unakuja hapa, walam tughayyir, wala najis haikubadilisha ahada awsafi almai, moja kati ya sifa za maji zile tatu. Anasema fa in kana kathiran, ikiwa yatakuwa hayo maji ni mengi, lam yanjus, maji hayo hayakunajisika. Maji yakishakuwa ni mengi, najisi imeingia, haikubadilisha chochote, basi maji yale hukumu yake ni masafi vile vile. Watahsulu at-taharatu bihi, na inapatikana tahara kwa kupitia maji hayo. Bimaana kama mtu atatumia maji hayo kukogea au kutilia udhu, tahara yake imepatikana bila wasiwasi wowote. Kivipi? Ndiyo, kwa sababu maji Mwenyezi Mungu kayapa nguvu ya asili ya kupambana na najis. Hiyo ipo, hiyo nguvu yake ya asili ya kupambana na najis. Kwa hivyo kama kinajis kitaingia mle kidogo tu, maji yako vile vile, hakuna ishara yoyote ya kubadilika, si harufu, si rangi, wala si ladha. Tukionja maji yale ni masafi, wala Muislamu asitie mashaka katika kuyatumia. Anasema wa amma in kana qalilan, na amma ikiwa yatakuwa hayo maji ni machache, sasa maji kidogo, fayanjusu, kitabu kinasema maji hayo yatanajisika. Akili yako isiondoke, tunazungumza najisi imeingia, lakini maji hayajabadilika. Tukasema yakiwa ni mengi itajuzu kutumika, lakini yakiwa ni machache, hata kama hayakubadilika, hapa tunaambiwa maji hayo yashafanyaje? Yashanajisika kwa sababu ni machache. Anasema wala tahsulu, wala haitopatikana at-taharatu bihi, tahara kwa kupitia maji hayo. Kama mtu atajitoharishia maji hayo, haiwezi kupatikana tahara kupitia maji hayo. Haya, swali linaweza likaja, maji mengi ndio yepi na maji machache ndio yepi? Anasema wa haddul ma'il kathiri, na kiwango had, mpaka, limit ya maji mengi, ma ni yale ambayo balagha kullataini fa akthar, yatafikia kulla mbili, fa akthar, na zaidi ya hapo. Nini maana ya kulla mbili? Ili uzijue kulla mbili, ujue kulla moja kiwango chake ni kipi. Tukasema na tunarudia kwa mimbabil faida, ili watu wapate faida. Anasema chini huku ameweka namba 3, alqullatu. Ukisikia hii kipimo hiki kipimo ni kulla moja, sawa? Kulla moja hiya alqulla. Nini maana ya qulla? Hiya aljarra. Tumesema aljarra ni kama mtungi hivi, tungi kubwa kubwa. Jamuha, wingi wake kilugha ya Kiarabu, qulalun wa qulalun, ala wazni fu'alun wa fu'alun. Hiyo ni jamu ya qulla. Wa hiya, na hiyo kulla moja hiyo, tusawi, inalingana, ma yuqaribu, kukaribia kiwango chake, swa'an, pishi. Kwa wale wanaojua pishi, pishi ngapi? Pishi 930.075, ni point 75. Hizo ni pishi. Lakini kwa wale wanaotumia lita za maji, anasema lita 160.5, Litran min almai, lita za maji. Kwa hivyo 160.5 takriban kama 300 nayo itakuwa inafikia. Almuhim 160.5 akifanya mtu mara mbili ndio itakuwa kullatain, kwa sababu kulla moja ni 160.5 lita za maji. Anasema walqullatani, na hizi kulla mbili khamsu qurabin, takriban ni viroba vitano, qurba tano. Waarabu wana chombo kinaitwa qurba, tumesema kinatengenezwa kwa nini hichi? Kwa ngozi, qurba. Na nadhani Waswahili pia wameiba hiyo neno kiroba, pia wameiba hapo nadhani, maana Kiswahili nacho kimeiba sana kwenye Kiarabu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hilo neno kiroba nadhani pia hata limeibwa hapo kwenye hiyo qirba. Haya, huko kote sio muhimu sana. Muhimu sisi tushafahamu lita za maji kuanzia 160.5 ndiyo kulla moja. Kwa hivyo tukiifanya mara mbili hiyo ndiyo kullatain. Kwa hivyo maji yakifikia kiwango hicho cha kullatain, hayo ndo maji ya kisheria yanaitwa maji mengi. Yakishuka chini ya hapo, hayo maji ni maji machache. Tunarudi kwenye kitabu juu, anasema walqalilu, na maji machache, ma ay alladhi, ni yale ambayo duna dhalika, yako chini ya hapo, yani chini ya kiwango hicho. Hapa nataka kidogo tusome maelezo ya wanavyuoni katika nukta hii. Hii ni nukta muhimu sana sana katika masala ya kiwango cha maji. Swali letu sisi, maji yakiwa ni machache, sawa, najis ikaingia kwenye maji yale, nini hukumu ya kisheria juu ya maji yale? Hapa tunasoma masala ya kifiqhi, kwa hivyo watu watulize vichwa sana zaidi ya sana. Hapa masala pana khilafu ya wanavyuoni. Ukisoma katika kitabu Taysirul Allam Sharh Umdatul Ahkam, anasema fa in kana mutaghayyiran bin najasa, ikiwa maji yatakuwa ni yenye kubadilika kwa sababu ya ile najisi iliyoingia katika maji yale, fa innal ijmaa, ikiwa yatabadilika, fa innal ijmaa, kwa hakika wana wa vyuoni, ijmaa jopo makubaliano ya wana wa vyuoni, munaqidun, wamekubaliana ala najasatihi, juu ya unajisi wake. Si yashabadilika hayo, hayana mushkili, hayo weka pembeni. Qalilan kana, yakiwa ni machache, au kathiran, au yakiwa ni mengi, hayo tayari hatuna mzozo. Anasema wa in kana, na ikiwa yatakuwa hayo maji ghaira mutaghayyirin, hayakubadilika. Hapa sasa ikiwa hayakubadilika bin najasa, kwa ile najis iliyoingia ndani yake, wa huwa kathirun, na maji hayo ni mengi. Tumesema maji mengi ni yapi? Ni yale ambayo yamefikia kullatain, ikaingia najis haikubadilika. Asema fal ijma'u aidan, wanawavyuoni wamekubaliana vile vile ala tahuriyatihi, juu ya usafi wake. Najis imeingia, mkojo, kinyesi, katika maji mengi yaliyofikia kullataini na kuendelea, kisha kile kilichoingia hakikubadilisha chochote. Hatuna wasiwasi, wanavyuoni wamekubaliana katika hilo. Tunachokitaka sisi ni maji yakiwa machache ikaingia najis, hapo hukumu yake. Anasema wa in kana qalilan, na ikiwa haya maji yatakuwa ni maji machache. Maji machache ni yepi? Ni yale ambayo hayakufikia kullatain. Anasema ikiwa maji yatakuwa ni machache halafu ghaira mutaghayyirin bin najasa, hayakubadilika kwa najisi iliyoingia. Ni kweli machache, hayakufikisha hizo kulla mbili, lakini najisi iliyoingia haikubadilisha. Anasema fadhahaba Abu Huraira. Sikiliza watu wanaotajwa hapa katika hii pointi. Asema dhahaba Abu Huraira. Abu Huraira sahaba wa mtume huyu maarufu, yeye wa Ibn Abbas na Abdullah ibn Abbas wal Hasan al-Basri, na tabi'i huyo katika wanafunzi wa masahaba Al-Hasan al-Basri, Wa Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, wa Thawri, al-Imam al-Thawri, wa Daud al-Dhahiri, wa Malik na Imam Malik, wal Bukhari na Imam Bukhari vile vile. Hivi vyote ni vigogo katika ulimwengu wa elimu. Hawa wote wanaona haya maji hayakufikia kullatain, lakini najisi ikaingia, bado hayakubadilika, yako vile vile, si harufu, si rangi, si ladha. Wanaona vigogo hivi vyote wanaona ila adami tanajusihi, maji hayo hayakunajisika bado. Huna vya kuwaambia, huna vya kuwaambia. Na maelezo haya Sheikh al-Bassam anayatoa katika hadithi nambari 5 kwenye kitabu hiki Umdatul Ahkam, pale Mtume aliposema la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fil mai addaimi, katika maji yaliyotuama. Wewe umekuta pahala maji yaliyotuama, manake la yajiri, au sio? Kama tafsiri ya jumla tafsiria inavyosema alladhi la yajri, maji ambayo hayatembei, hodhi, tenki, au sio? Kisima, maji yametuama, hayaendi huku wala huku. Mtume anasema asende mtu akakojoa katika maji yale. Thumma yaghtasilu minhu, na katika riwaya la yaghtasil ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun, na katika riwaya thumma yaghtasilu fihi. Sasa hadithi hii ambayo Mtume anakataza kukojoa katika maji ndio ikaleta hii sharhi ambayo tunaisoma hukumu. Sasa wanaoviona wanafafanua, je, ikiwa maji hayo yatakuwa mengi itakuwa vipi? Ikiwa maji hayo yatakuwa machache itakuwa vipi? Ikiwa yatabadilika yatakuwaje? Ikiwa hayatabadilika itakuwaje? Sasa tumeona Abu Huraira radhiyallahu anhu, Ibn Abbas, Al-Hasan al-Basri, Ibn al-Musayyib, Al-Imam al-Thawri, Daud al-Dhahiri, kadhalika Imam Malik na Imam Bukhari. Hawa wote wanaona ila adami tanajusihi, kuto kunajisika kwa maji hayo, hayajanajisika ikiwa ni hayakubadilika, yani hata kama ni machache, hayakufikia kullatain. Wanasema waqad sarada al-Bukhari, na kwa hakika amezileta ameziorodhesha Imam Bukhari iddata ahadith. Imam Bukhari ameleta idadi ya hadithi nyingi katika kitabu chake, bila shaka ameleta idadi ya hadithi raddan, kwa kuwarudi, raddan, kwa kuwarudi, kuwajibu, ala man, juu ya wale ambao qala innahu najas, wamesema hayo maji yamefanyaje? Yamenajisika. Sijui mnanifahamu hii kitu ninayozungumza. Imam Bukhari aleta hadithi zenye kuonyesha majawabu, maji yakiwa machache, najisi ikaingia, lakini najisi haikufanyaje? Haikubadilisha. Msitwambie haya maji yamenajisika. Akaleta hadithi kuwarudi wale, asema lakini upande wa pili, wa dhahaba Ibnu Umar, na huku upande wa pili vile vile kuna masahaba wakubwa. Asema amekwenda Abdullah ibn Umar wa Mujahid, kadhalika Mujahid, wa Alhanafiya, na watu wa madhehebu ya Abu Hanifa, wa Shafi'iyya, na watu wa madhehebu ya Imam Shafi'i, wal Hanabila, na watu wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa wanaona ila annahu tanajjasa, kwamba hayo maji yamekwisha kunajisika, bimujarradi mulaqati najasa, kwa kule kukutana tu na najis, ile najis kuingia tu mule, basi ishaharibu. Walau lam yataghayyar, hata kama hayakubadilika haya maji, si hayakufikia kullataini haya, basi kwa kule kuingia tu ile najis tayari yashafanyaje? Yashashafuka. Upande wa pili unaona hivyo, maadama qalilan, madhali maji hayo ni machache. Haya, mustadillina biadilla, hawa wametoa nao dalili nyingi vile vile. Minha, miongoni mwa dalili hizo hadithul bab, ni hii hadithi tulionayo, Mtume kakataza asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama. Wao wakatoa hadithi hii kusema ushahidi kwamba akikojoa maji yashafanyaje? Yashanajisika, ndio maana Mtume akakataza. Umefahamu dalili yao? Ingelikuwa hayanajisiki haya kukataza nini tena? Lakini kuonyesha kwamba akiyakojolea yatachafuka, ndio Mtume akafanyaje? Akakataza. Hiyo ndio dalili miongoni mwa dalili yao. Yaani wana dalili nyingi, na miongoni mwa dalili hizo tukirudi kwenye kitabu chetu tutaziona.
Lakini anasema hiyo ni hadithi yao wa kulluha, lakini Sheikh Al-Bassam sasa mwenyewe anasema wa kulluha yumkinu radduha, dalili zote ambazo wamezitumia yawezekana kuzijibu kielimu. Haya masala makubwa, masala ya kielimu haya. Mimi hupenda nikizungumza masala haya ya kifikhi watu watulize vichwa vyao sana sana, kwa sababu ni katika masala ambayo lazima tubainishe hawa wamesema hivi na wale wamesema vile, kisha baada ya kuelezana hivyo tutoe ile kauli ambayo ina usalama zaidi. Maana katika masala haya ikiwa watu wote wameegemea hadithi sahihi, wote, huyu ana hadithi sahihi na huyu ana hadithi sahihi, kisha anakwambia maji haya yamenajisika kwa ufahamu wa huku na wa huku, huwezi kukata kauli ya mkato wapi wako sawa, ila tutasema kwa vipimo vya qarain usalama zaidi ni huku, au iwe hawa hoja zao zina udhaifu, tuseme kauli yenye nguvu ni huku. Kwa hivyo watu watulize vichwa, yani utulizaji wa hali ya juu. Anasema Sheikh al-Bassam, dalili wanazosema maji yamenajisika zote inawezekana kuzijibu, hoja zao ni nyepesi. Anasema wastadalla al-awwaluna, na wale wa mwanzo wametoa dalili biadillatin kathira, wakatoa dalili nyingi zenye kuonyesha maji hayakunajisika. Minha, miongoni mwa hizo dalili, ma rawahu Abu Daud, ni hadithi ambayo ameipokea Imam Abu Daud, wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akaipokea, wa hasanahu, na Tirmidhi akasema hadithi hii ni hasan. Inasemaje hadithi hiyo? Almau tahurun, haya maji haya siku zote ni masafi, la yunajisuhu shay'un, haya najisiwi na chochote. Sikia hoja hiyo, yasemaje? Almau tahurun, maji alivyoyaumba Mwenyezi Mungu, maji ni masafi, la yunajisuhu shay'un, haya najisiwi na chochote. Kwa hivyo kama kimekuja kimkojo kikaingia mule, kisha tukayaona maji yako vile vile, hata kama hayakufikia kullatain, hadithi inasema maji hayanajisiwi na chochote. Allahumma tuone yamebadilika. Tukiona yamebadilika, masala mengine bila shaka kilichoingia ni kingi kuliko yale maji, hiyo haina mashaka. Lakini kama hayakubadilika, Mtume akasema almau tahurun, maji ni masafi, la yunajisuhu shay'un, hayanajisiwi na chochote. Kisha anasema wa ajabu an hadithi albab, na wakaijibu hii hadithi iliyotumika hapa kutolea hoja. Hadithi ipi? Mtume kakataza watu wasikojoe katika maji yaliyotuama. Wale wa mwanzo wamesema, umeona hapa, kwa vile Mtume kakataza kukojoa katika maji yaliyotuama, hii yaonyesha wazi yale maji yatanajisika. Kwa hivyo wenzako watashindwa kuyatumia maji yale kwa sababu wewe ushayafanyaje? Ushayanajisi. Umefahamu hoja yao? Sasa wanaijibu, wanasema bi anna nahya, lile katazo lililotumika pale, li takrihihi, ni kwa sababu tu ya kuja kuyakirihisha yale maji, ukawafanya watu, yani anasema ala suqati walwaridina, kwa wale wanaokuja kuchota maji ya kunywa au kunywesha wanyama wao au watu wanaopita njia, utawafanya wachukie kuchota maji yale. Ah, tumemwona fulani kakojoa huko. Bimaana ushawanyima watu matumizi ya maji kwa kitendo chako cha kukojoa. Anasema la litanjisihi, si kwa sababu yamenajisika, ni kwa sababu tu ushawafanya watu wachukie. Kwani huoni we maji hayakuingia najis, hayakuingia najis. Unakwenda tu pahala hivi unalikuta ilo kullataini. Katika baadhi ya misikiti kuna mahodhi, sio? Kuna baadhi ya misikiti ukipita utakuta kuna mahodhi ya mahodhi ambayo hili limepita kullataini, na ni kweli, lakini ukiyatizama hayo maji pale juu pamefanya tabaka la nongo. Umefahamu vizuri? Wenyewe anakuambia kullataini, kullataini haibebi uchafu. Lakini sio kullateni hii jamani, maji yamebadilika rangi. Mmefahamu vizuri? Hiyo kullateni mmeikosha lini mara ya mwisho hii? Mnaelewa vizuri? Sasa kuna baadhi ya wakati maji wala huyakuti kama yameingia najis, sote tuna yakini, lakini vile ukiyaona tu wewe husubutu kusema haya natilia udhu ninayapaka kwenye mwili wangu nisije nikafanya ukoma mimi maji haya. Haya ni kwa sababu gani? Ukiyafanya maji kitu Yakaonyesha hali fulani, utawachukiza baadhi ya watu kuyatumia maji yale, si kwa sababu yashanajisika, ni kwa sababu tu yale mazingira ushawabadilishia watu yale maji, watachukia kuyatumia yale maji. Wewe utapata dhambi kwa sababu umewafanya watu wajizuie kutumia maji ambayo ni kitu muhimu, kwa sababu ya wewe umeyakojolea, si kwa sababu umeyachafua. Tujalie maji yamefikia kullataini, maana yamefikia na yamepita. Mathalan matenki yetu msikitini lita 10,000 na kwenda mbele, si ndio? Haya, kenda mtu kapanda tukamshuhudia sana kojoa hivi, tunayakini sisi yale maji hayakuchafuka, kwa sababu kimkojo cha mtu mmoja hakiwezi hata siku moja kuchafua maji ya lita 10,000, hata siku moja. Utasambaratika tu ule mkojo, utasambaratika tu. Na fiqh hii inasema hivyo, maji yale ni masafi. Mnakubaliana na mimi katika hilo? Haya, hebu niambie wewe, tunayakini yale maji ni masafi kisheria, lakini sisi tumemuona kakojoa. Haya, niambie, nani atakayethubutu kutia udhu? Ni maji masafi. Tushakwenda kuchukua mashehe na vitabu, washatoa fatwa. Tutawaambiaje? Fungeni vitabu vyenu, maasalam, nendeni zenuni, tunamwaga maji tunatia mengine. Si ndio tutawaambia hivyo? Wakati tunayakini maji. Ndio wanasema hadithi ile haimaanishi maji ni najis, yamaanisha Mtume anatukataza tusiwe na tabia za kufanya mambo ya kupelekea kuwanyima watu kheri, yani ukayakojolea maji watu wakashindwa kufanyaje, kuyatumia maji yale. Mshafahamu? Naam. Kwa hivyo akaijibu hoja kihivyo. Kisha Sheikh al-Bassam akamaliza kwa kusema walhaqu, na kauli ya haki, ma dhahaba ilaihi alawwaluna, ni ile waliokwenda nayo hawa wa mwanzo. Wa mwanzo hapa ni nani? Wale wanaosema maji hayanajisiki. Ni machache yameingia najis, lakini kama hayakubadilika wakasema hayafanyi nini, hayanajisiki. Nasema hii ndio kauli ya haki. Kwa nini? Tuliza akili vizuri. Kwa nini? Anasema fa inna madara atanajusi, kwa hakika mzunguko wa kunajisika. Ili tuseme hiki kitu kimenajisika, tunazungukia wapi? Anasema fa inna madara tanajusi, mzunguko wa kunajisika kitu, ala taghayyuri bin najasa, ni pale itakapobadilika kwa sababu ya najisi. Tukiona imebadilika, hapo ndo pamenajisika. Huo ndo mzunguko, ndo fiqh inasema hivyo. Jana nadhani tulitoa maelezo kuhusiana na tulipokuwa tukizungumza kutumia vitu vya maji maji vingine kustanjia, tukasemaje? Itajuzu. Kwa nini? Kwa sababu kinachozingatiwa sio unatumia kitu gani kujisafishia, kinachozingatiwa ni nini? Pale pahala kuwa safi, si mnaelewa? Kwa hivyo anasema tunazungukia kwenye nukta yamebadilika hakubadilika, tuko kwenye mzunguko huo. Anasema qalla almau au kathura, maji yakiwa machache au yakiwa mengi. Si ndio tumetoa mfano huo? Haya maji ni mengi, lita zaidi ya 20,000, 30,000, 40,000. Ikija ikimiminwa najisi mle ikabadilisha, sharibu. Lakini kama haikubadilisha yamebakia masafi. Na huko anasema hivyo hivyo, ikiwa itabadilisha haya machache yashaharibika, na ikiwa hayakubadilisha tupo pale pale. Mzunguko ni kubadilika. Anasema wa hadha huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, na hii ndiyo kauli aliyoichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wa min hadha, anasema na kutokana na hizi hii hukumu tuliyoiona, wa min hadha, na kutokana na jambo hili, naalamu, tunatambua anna arrajiha aidan, kwamba kauli yenye nguvu vile vile tahuriyatu almai, usafi wa maji, kwamba maji yatakuwa ni masafi, almughtasal fihi min aljanaba, ambayo mtu amekoga na janaba. Hii ni hukumu nyingine mbali, lakini anahitaja kwa sababu ndio yupo katika kusherehesha hadithi, kwa sababu hadithi imekataza vile vile mtu akiwa na janaba, mtu akiwa na janaba asididimize kiwiliwili chake katika maji yaliyotuama. Baharini aweza akaenda kabia kacho, sawa, lakini maji yametuama kibwawa hivi kidogo, labda kwenye kijiji au pahala gani, watu wanakwenda kuchota maji hapo, wanapikia, wanafanya nini, wewe ukienda uka mimi na janaba, taib, sipita hapa, wacha tu nitie nia ya kuondosha janaba, nipige mbizi hapa, taib, akapiga mbizi mle. Ikiwa ni maji ambayo mto, maji yanakwenda hivi, sheria haijaonesha uchukivu wa hilo. Lakini kama ni maji ambayo yapo kibwawa fulani hivi, watu wanakuja hapo kisima, mtu akiwa na janaba anakatazwa katika sheria kudumbukiza kiwiliwili chake mule.
Sasa ndo anaifafanua hukumu hii, anasema vile vile si kwa sababu eti akidumbukiza mwili wake kashaya najisi yale maji. Janaba ni sifa tumesema inayokaa katika mwili. Janaba sio kitu kwamba tena ndo ukigusa ushachafua. Kwa hivyo anasema kwa kupitia hukumu hii vile vile tunafahamu kwamba maji ambayo mwenye janaba atadidimiza mwili wake mle ndani pia bado yatabakia kuwa ni masafi. Hadithi kwa nini imekataza? Kwa sababu tu utawafanya watu wachukie. Ukadumbukiza mwili tena anjanaba vo kakoga humu, utawafanya watu wachukie kuyatumia yale maji. Anasema wa in qalla khilafan, wa in qalla, hata kama hayo maji yatakuwa ni machache, khilafan lilmashhuri min madhhabina wa madhhabi Shafi'i, tofauti na mashuhuri katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal na madhhabi ya Imam Shafi'i. Anasema min anna al-ightisala yaslubuhu sifata at-tahuriyya. Madhhabu ya Kishafi'i wanaona kwamba mwenye janaba akitia mwili wake mule katika maji, yale maji yashapoteza nini? Yashapoteza usafi. Na ndio maana utasikia baadhi ya fatwa, ukikoga janaba maji ujitahidi yasidunde kwenye mwili, yale maji yanadunda kwenye mwili wako asiingie tena kwenye nini? Kwenye ndoo. Hamjawahi kusikia nyie hiyo? Ha? Unakoga janaba ile, basi jitahidi maji yasirudi kwenye nini? Kwenye ndoo. Yakirudi ndo hii kwamba yale maji yashachafuka. Kwa hivyo tukogeje na vyoo vyetu vya kimaskini, si vya kujibanabana hivyo hivyo? Hatuna mifereji ya mvua. Siku mtu akikogea mfereji wa mvua ndio anakaa yuko peponi. Sisi Waswahili haondoki, mbona hutoki chooni? Toki chooni, ajisugua tu. Haya, sasa afanyeje? Akatengeneze kata maalum refu hilo, bimaana akikoga achota hivyo avuta. Haya, tabu yote ya nini hiyo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi, alikuwa akikoga na mke wake Aisha, asema kilana junub, sote wawili tuna janaba, tunakoga, naqtarifa jamia au yaktarifani jamian, wote wawili wanachota kwa pamoja. Tena mikono, wasema katika riwaya ile mikono yapishana mle kwenye ndoo yagongana, achota huyu achota huyu. Tena mambo hayo vipi? Kwa hivyo, lakini hii sio mambo ya kubezana, ni masala ya kifiqhi. Hawa wanafahamu hivi, wanafahamu hivi, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba madhali mwili ni msafi, hata maji yakidunda kwenye mwili yakarudi tena kwenye ndoo, mtu anakiwa anakoga janaba, maji yale hayajafanya nini? Hayajachafuka. Watu wasitiane uzito. Tayib, mada tayib. Haya, huku tulikwenda kuona hizo kauli kwamba zipo za wanawavyoni zinazosema hayo maji yatakuwa hayakuchafuka. Kitabu chetu sisi tunapita, wao wanapita mpito kwamba yatakuwa shafanyaje, yashachafuka maji yakiwa machache, lakini imeingia najisi hata kama hayakubadilika. Wanasema amma in kana qalilan, amma ikiwa yatakuwa maji ni machache, fayanjusu, yatafanyaje? Yatanajisika. Wala tahsulu taharatu bihi, wala haitofaa tahara kupitia maji hayo. Haya, anasema wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya haya yote tuliyoyaona, hadithu Abi Sa'id al-Khudri, ni hadithi aliyosimulia Abu Sa'id al-Khudri, sahaba wa mtume huyu. Anasema qala, amesema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, innal maa tahurun, hakika maji ni masafi, la yunajisuhu shay'un, hayanajisiwi na chochote. Kwa mujibu wa mapito ya kwenye kitabu chetu sasa, hadithi hii itakuwa ni dalili ya nini? Hadithi hii itakuwa ni dalili ya yale masala ya mwanzo tuliyozungumza kwamba maji yakishakufikia qullataini, sawa, hata kama itaingia najisi kiasi gani, haya kama haikubadilika, manake moja katika sifa zake, hadithi hii ndio itatumika, innal maa tahurun la yunajisuhu shay, maji kama hayajabadilika basi hayo yatakuwa hayanajisiwi na chochote. Kadhalika anasema wa hadithu Ibni Umara, na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha balagha almau qullataini, pindi yatakapofikia, balagha yakifikia, almau maji, qullataini yakifikia hicho kiwango cha qullataini, anasema lam yahmil alkhabatha, maji hayo hayabebi uchafu. Lam yahmil, hayabebi alkhabatha, uchafu. Nadhani sisi tushafafanua hapa, watu wasije wakaondoka na ufahamu nusu nusu. Tumesema Hata yawe mingi kiasi gani, hiyo kullataini isiwe kulla mbili, iwe thalathatu qulal au arba'atu qulal, ziwe kulla nne, ziwe kulla tano. Likija gari la mavi likamimina mule, mwaelewa? Ha, tusemaje sasa? Maka utajiuliza hapa palikuwa pana maji ukamiminwa huu uchafu, au kulikuwa na uchafu kisha yakatiwa maji kidogo? Maka utaweza kujiuliza hivyo. Ah, tena hapo tena hizo hata ziwe kulla ngapi tena hizo? Tuelewana vizuri? Kwa hivyo hii hadithi watu haifahamu vizuri. Innal maa idha balagha almau kullatayn, maji yatakapofikia kulla mbili, lam yahmil alkhabath, hayabebi uchafu. Ikiwa itaingia najis halafu tukaona hayakubadilika chochote, hayo maji lam yahmil alkhabath, haya habebi uchafu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hadithi hii sasa hii idha balagha almau kullatayn, kinyume chake ukigeuza itakuwaje? Idha lam yablugh alma kullatain yahmilu alkhabath, ndio kinyume chake. Ikiwa maji hayakufikia kullatain yatabeba nini? Yatabeba uchafu. Ndio maana akasema hawa kama hayajafikia kullatain, ikiingia najis yatafanyeje? Yatanajisika. Ndio hoja yao iko kama hivyo. Lakini tusema sisi madaru tanajus ni kubadilika. Ikiwa atabadilika basi maji yatabakia masafi. Na mwisho wa yote Muislamu atakiwa afanye kile ambacho hana mashaka nacho. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha linalokutia shaka, fanya lile ambalo halikutii shaka. Ukiona maji haya yameingia najis, sawa, nimesoma msikitini, haya ni masafi, hukumu ya kisheria, lakini na sultan hofu katika nafsi yangu, basi hapo sheria itakwambia hiyo hofu yako hiyo iepuke, fanya lile ambalo lina usalama na wewe. Sijui mnaelewana vizuri? Naam. Haya, hapa tutakuwa tumemaliza hukumu ya maji ambayo yataingia kitu kichafu. Mnafahamu vizuri? Maji yameingia nini? Kitu kichafu. Hizo ndizo hali zake.